Dakika 90 zimemalizika za mchezo, mmeibuka na goli moja. Hebu tuambie tathmini ya mchezo leo.
Sielewi mpira leo uliochezwa. Nimekuja nyumbani, najua nimekuja kwenye furaha. Sijui wachezaji wangu wamechoka. Hata ningesema wamechoka, naweza nikasema labda wachezaji wanamuogopa sana Nabi kwa sababu yaani wachezaji wamecheza chini ya kiwango. Kwa sababu mshabiki anatoka mbali, Chamazi mbali, mtu anatoka mbali, anakaa Manzese, mwingine anakaa Mbezi, anakuja kuchukua furaha ya mpira. Sasa kama staili hii tunaona furaha mpira, mtu anamkatisha tamaa, yani inaumia, inaumiza fulani. Tumepata goli lakini hadi tatizo si ni nini, mpaka labda wachezaji wanamuogopa sana Nabi kuliko Kazi, au Kazi sio mkali kuwafokea wachezaji. Hata kama Nabi angekuwepo nadhani ujinga usingetokea.
Unataka kuniambia Nabi akiwepo ndio Yanga anashinda?
Nabi akiwepo wachezaji wanamuogopa Nabi kuliko Kazi. Mimi ndo nachokiona. Kwa sababu maani slot ya wachezaji wanachezea mpira, wanafanya wanavyotaka. Yaani simuoni Kazi ya wake kama Nabi. Nabi akiwaka, yaani akisimama tu hivi, wachezaji wanajua kwamba kocha kakasirika. Lakini kwa Kazi namuona bado sana, bado sana kufanya wachezaji wawe comfort ya timu.
Mmefuzu, mnaelekea hatua nyingine na mnakutana na Singida Big Star. Wewe unafikiri kwa kiwango hiki mtatoboa?
Sio kwa kiwango hiki. Sisi tuna kiwango kikubwa kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Hadi sisi tuna kiwango kikubwa kuliko timu yoyote. Hamna timu inayotusumbua. Kuanzia kwenye ligi, kuanzia hapa kwenye kampansi. Hakuna timu inayotusumbua. Tumepiga Simba, tumepiga Azamu. Sawa. Kwa hiyo sisi hakuna kitu timu inayotusumbua ila kitu kimoja tu, kwamba wachezaji wamechoka, wametoka kwenye mashindano makubwa, wamekuja mechi siku mbili tu wamepangiwa tena. Mimi naweza kusema wachezaji wamechoka tu. Sio wapi nguvu sana, lakini kwa sababu Nabi awe mkali. Yaani anachotaka nani Kazi awe mkali kwa wachezaji. Wachezaji leo walikuwa wanacheza mpira wanavyotaka wao. Sasa sisi washabiki tunaumia. Sisi wanakuja washabiki kwa furaha. Wenzetu wameshinda nne, sisi hata tungeshinda mbili kidogo ile mpira unaonekana, lakini mpira ni slow slow, yani sasa wanachezea mpira kama wanavyotaka, hawana wasiwasi. Ile inatumiza. Sisi tunakuja kutumia hela zetu.
Wana mashabiki mnaumia. Hebu tuambie, njoo bro hapa. Mambo vipi?
Fresh tu.
Hebu tuambie ni kiwango chenu au leo imekuwaje?
Leo kidogo wachezaji wamechoka, wametoka katika mechi ya kimataifa wamechoka, lakini haina shida, na Kagera tutashinda tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu tutashinda na Kagera.
Lakini mtani wako jana naye ametoka kimataifa na amempiga mtu vibaya.
Wamenunua mechi, hawana lolote, wamenunua mechi.
Yaani
Wananunua mechi wale kawaida yao.
Umejuaje wamenunua?
Sisi tunatambua tu kama wao wana mipango ya kununua mechi, tunajua kila siku Simba lazima wananunua mechi. Hawachezi mpira, mpira hawana. Mpira
Kesho kutwa unakutana naye, kwa hiyo naye atanunua kwako.
Wao hawawezi kununua. Kwa hiyo tunaweza tutawapiga tu. Sisi tutawapiga, hawana mpango wote, lakini sisi tutawapiga tu. Haina shida yote.